Lakini kipekee nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Nimpongeze kwa kushinda uchaguzi kwa kishindo, lakini nimpongeze pia kwa kukamilisha kuunda serikali tangu kwenye uchaguzi mkuu, kwenye mawaziri na hatimaye kwenye halmashauri. Na sisi baada ya kukamilika sasa kwa serikali, naomba tu kumhakikishia kwamba kama halmashauri ya mji, mimi kama mbunge na madiwani tumejipanga vizuri sana kusimamia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa CCM na tunamuunga mkono na sasa tupo tayari. Lakini la pili, nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kwanza kwa kusikiliza taarifa ambayo nyinyi waandishi wa habari mlitoa kupitia kwa kwangu na kupitia kwa mbunge wa jimbo la Geita Vijijini, ambayo ilieleza mambo mbalimbali, na mimi nilisema nitayatolea ufafanuzi baada ya kuwa madiwani wameapishwa na kikao kimeitishwa. Nitaomba nyaraka kujua ukweli wa mambo hayo. Lakini kipekee nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu kupitia maelekezo ya serikali yake, Mheshimiwa Waziri Mkuu alituita Dodoma na tulipata nafasi ya kuzungumza naye na akaelekeza hatua kadhaa za kuchukuliwa zikiwemo za uchunguzi ili kuona kwamba yote yaliyofanyika kama yalifanyika kupitia vikao halali na kwa utaratibu ambao unakubalika kisheria. Sasa sitaki kuingilia uchunguzi ambao Mheshimiwa Waziri ameelekezwa kuchunguza, lakini baada ya vikao vya halmashauri vya juzi, kwanza nimethibitisha kwamba madiwani waliidhinisha ununuzi wa magari. Kwa hiyo mimi sikuwepo kama mbunge, nilikuwa kwenye vikao vya budget, lakini waliidhinisha ununuzi wa magari na katika kupitia vikao vya kamati ya fedha walitenga milioni hizo 400 kununua gari, na taratibu za kushirikisha ofisi ya JIPSA kwa ajili ya manunuzi zote nimeona kwenye karatasi zilifanyika, ikiwemo kuwatumia JIPSA wenyewe pesa wanunue hilo gari, na wao ndio walionunua. Na naamini kwamba katika uchunguzi unaoendelea iko haja pia ya kuwachunguza JIPSA kama wanaelewa vizuri maelekezo ya serikali, kwa sababu kama halmashauri inaomba ushauri kwao na wao ndio wanaoidhinisha specifications za magari, na wao ndio wanaotumiwa pesa za manunuzi ya gari, na wao ndio wanaonunua magari ya serikali na wanaleta halmashauri. Kwa hiyo najua kosa hili linaweza likawa halijafanyika peke yake kwenye halmashauri ya mji wa Geita. Nimepata pia crew kwamba ziko halmashauri nyingi zina matatizo kama haya. Kwa hiyo iko haja ya kuichunguza vizuri sana JIPSA na kuona ni inazingatia kwa kiwango gani maelekezo ya serikali, na hasa inapoombwa ushauri na halmashauri, kwa sababu lazima tukubali kwamba chombo hiki kimewekwa ili kimsaidie rais, kisaidie serikali kwa ajili ya kutoa ushauri kwenye halmashauri. Kwa hiyo hatua zote zilizochukuliwa, mimi nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kumsimamisha kwanza mkurugenzi ili kuweza kuchunguza, lakini nampongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hatua za haraka alizozichukua, na ninaamini kwamba uchunguzi huu utatusaidia pia kujua, lakini kutoa mwelekeo wa serikali huko baadaye inaweza ikafanyaje kazi. Lakini katika jambo hili nitaka niweke pia kumbukumbu vizuri. Pesa zilizotumika kununua gari hii sio za CSR, ni pesa za mapato ya ndani ya halmashauri. Kwa sababu nimefanya uchunguzi wote, kamati yetu ya halmashauri ambayo inakaa na kamati ya mgodi kama joint committee kwa ajili ya matumizi ya pesa za CSR hazikuwahi kukaa, hazijaidhinisha matumizi ya pesa za CSR kununua magari, isipokuwa ni pesa za own source za kwetu za ndani ndizo zilizotengwa na halmashauri kununua magari. Na kama nilivyosema, swala la gari na tuziachie mamlaka. Lakini pia vikao hivi vya halmashauri ndio vilivyoidhinisha ununuzi wa magari mengine kama pickup na kama basi kwa ajili ya shule, matumizi ya shule yetu, shule moja ya English medium hapa ya halmashauri, lakini pia kwa matumizi ya timu yetu ya mpira. Na niweke kumbukumbu vizuri, timu yetu ya mpira ni timu ya halmashauri ya mji ambayo sisi madiwani Na mimi mbunge, ni ajenda yetu kudumisha michezo kwenye halmashauri ya mji. Kwa hiyo tunayo haki ya kuihudumia, na wala hilo siwezi kumuunya maneno. Gari hilo tunalihitaji kwa ajili ya timu, na timu ni ya kwetu, na ni sisi tuliotaka kwamba tuwe na timu, na sasa tunajenga uwanja wa mpira. Mkandarasi yuko site anafanya leveling, amalize aweke mabomba, tuanze kujenga maboma. Hatuwezi kujenga viwanja wakati hatutaki timu za mpira. Nitumie nafasi hii kwa kweli kumalizia kushukuru sana serikali ya mkoa, serikali ya wilaya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Tumefanya kazi vizuri sana katika kipindi cha miaka 5 iliyoisha, na hata mkurugenzi huyu ambaye sasa amesimamishwa kwa sababu ya gari, naweza mimi kusema namwombea msamaha kwa Mheshimiwa Rais, kwa maana ya usimamizi wa kazi na uzalendo na kudhibiti wizi. Mimi sijawahi kuwa na wasiwasi naye. Tumefanya kazi naye vizuri, tumemaliza miradi mingi. Mimi nasema tungelikuwa na mkurugenzi wa ovyo ovyo tungeibiwa sana, kwa sababu majaribio mengi ya wizi yamefanyika hapa, lakini mkurugenzi alikuwa anazuia. Kwa hiyo inawezekana alishauriwa vibaya kwenye swala la gari, lakini huyu ni mkurugenzi mzuri kabisa, na TAMISEMI inawezekana hawana wakurugenzi wa aina hii wazuri wengine, kwa sababu mimi nimekaa na wakurugenzi tangu nikiwa mkuu wa wilaya na wajua wakurugenzi namna ambavyo ni rahisi wakiona kuna ulegelege wa kisiasa ni rahisi kushiriki kwenye kuhujumu habari ya halmashauri. Lakini kila tulichokuwa tunakubaliana, mambo tulikuwa tunakubaliana tumeyafanya kama tulivyokubaliana kwa miaka 5. Kwa hiyo inawezekana ushauri mbaya ulimfanya akajikuta amefanya jambo hili la gari la milioni 400, lakini ni mkurugenzi mzuri anayejua kazi yake, mzalendo, na mimi niko tayari kwa kweli kuona vyombo hivi vinakuja kuchunguza na kugundua vitu vingine ambavyo vimefanyika hapa. Lakini niwashukuru sana mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na watendaji wengine wote wa halmashauri kwa ushirikiano mkubwa waliotupa miaka 5 iliyoisha, na ninaamini kwamba wakitupa ushirikiano kama huo miaka 5 mingine ijayo, Geita yetu itabadilika sana.